Sumi. Ah, usiamke Sumi. Bado uko sawa. Pumzika kidogo, utakapokuwa sawa utaondoka.
Mapenzi yamekuwa shubiri
Pumzika, bado uko sawa.
kama jua linachoma alfajiri. Nilitoa moyo nikabaki na maumivu. Hakuna dawa, hakuna kinga. Sauti ya upepo inanililia,
Sumi. Samahani kwa kilichotokea.
moyo wangu umekuwa
Naweza kulipa gharama ya kukuumiza.
Najua inabidi nisimame wapi. Nilikuwa mjinga sana kukufanya ngao, kumzuia asinifikie yule mtu ambaye alikuwa ananijua zaidi.
Ah, hivi kwa nini Sumi unapenda sana kumtaja Alolo?
Alolo? Kwa sababu alinishika mkono kwenye magumu na alipambania furaha yangu, na hakuishia hapo, alipambana kuiona amani yangu, ila nilimtoa katika familia yangu kwa sababu alikuwa ni kirusi. Kwa hiyo na wewe nakuonya, kaa mbali na familia yangu.
Sumi. Sumi.
Nani ataponya vidonda vya zamani? Nani atafuta machozi haya machungu? Hakuna, hakuna, siwezi kuamini.
He, we Shukuru, mbona hapa saizi unaelekea wapi?
Hamna, na kusema tu marafiki zangu. Sio tena muda mrefu nipo ndani mama. Ndani kuna chosha.
Shukuru mwanangu, macho yako juu, kazi kuangalia watoto wa watu. Utakuja kunitia lawama mamako. Katulie ndani. Wewe si unaumwa, umepona lini? Lakini Shukuru,
Ndio mama sitaki kukaa humu ndani bwana, ondoke zangu tu. Tunachungana chungana kama watoto wadogo bwana. Ah.
pumbavu. Yaani mimi nina watoto wajinga. Wewe ulivyotoka huko na vyo maoma vyako kaja hapa nyumbani, mimi nilikuita. Eti saizi bora nitoke nyumbani. Utoke nyumbani uende wapi? Uende wapi? Ulivyokuwa unaumwa, oh mama mimi naumwa, mama mama nyingi. Saa hizi umepata ahueni kidogo tu, eti bora mimi niondoke. Ndani. Sitaki masiala. Ndani.
Usitaki kuniambia kuwa umenikasirikia kwa sababu ya yule binti. Hutaki kuongea na mimi.
Kwani wewe ukifika kukaa bila kuongea ongea na maneno yako unapungukiwa nini?
Kwa hiyo unaamua kunitukana kwa sababu ya yule binti ambaye hajulikani nyuma wapi mbele wapi.
Ah. Aisha, tulia basi. Umemuumiza Sumi, bado nimekaa kimya. Sijaongea chochote na bado unaendelea kumtukana. Unakoelekea unataka unijue kiundani.
Kwa hiyo unaamua kunifokea. Kosa langu mimi lipi? Unipendi au?
Kweli watu wanene hawana akili. Yaani umekaa uko na hesabu zako unapiga kabisa chande na kupenda.
Unasema nini wewe?
Ah. Yaani nikwambie usichokijua sasa. Yaani nilikuwa lengo langu nikutumie tu. Na kwa kuwa nishakutumia na nishafanikisha hilo. Ah, basi hiyo imeisha.
Unasema nini wewe?
Ah, usinipigie kelele. Sitaki stress.
Kumbe ni mshenzi namna hiyo.
Wewe ni nani? Na vipi kuhusu watu walioniambia kwamba wananifuatilia mimi? Ni wakina nani pia?
Umeuliza vizuri. Mimi ni wewe tu, sijali.
Kivipi?
Elewa hivyo. Babako alikutoa sadaka. Ni baada ya babako kugundua hawezi kumpa mtu mimba, ndo akaenda kwenye kile kilinge cha wale watu. Alisaidiwa na alikuwa kiapo kuwa mtoto wake wa kwanza atatolewa sadaka akifika miaka 20.
Hii ni hatima yangu. Siwezi kukwepa. Siwezi.
Ndio maana nipo hapa. Kifo chako ndio uhai wao. Mimi sitoruhusu ufe, na nitakupa kinga ili ujilinde, na akitaka kukuzuru watakufa hao, na akifa.
Kila lenye mwanzo halikosi mwisho, hivyo sitakata tamaa kwa haya ninayopitia. Mama yangu chizi, watu wanacheka tu. Nimeachiwa wadogo, niwafanye wawe salama. Mimi.